Nchini Venezuela tunaambiwa kwamba mpinzani Venezuela amegoma kufika mahakamani. Mgombea wa upinzani wa Venezuela Edmundo, ambaye anasisitiza kuwa yeye ndiye ni mshindi halali wa uchaguzi wa urais wa Julai 28, siku ya jana ameshindwa kutii mwito wa mahakama ya juu iliyoamuru afikishwe mahakamani kwa ajili ya ukaguzi wa uchaguzi uliopingwa wa Julai 28. Tume ya Taifa ya Uchaguzi inayoungwa mkono na serikali imeidhinisha matokeo ya kumpa ushindi Rais Nicolas Maduro na kumwezesha kutawala kwa muhula wa tatu wa miaka 6, uamuzi ambao ulikataliwa na upinzani na kusababisha maandamano makubwa. Upinzani unaona pia mahakama ya juu ipo katika upande wa kushirikiana na serikali ya Maduro. Marekani pamoja na nchi kadhaa za Amerika Kusini ni miongoni mwa mataifa ambayo yanamtambua kiongozi huyo wa upinzani kwa ushindi wa uchaguzi wa urais, na wametoa mwito wa maafisa wa uchaguzi wa Venezuela kuchapisha taarifa zao za uchaguzi. Maafisa wa uchaguzi wamesema kwamba wamekabidhi hesabu zao kwa mahakama. Shirika la Afya Duniani WHO limesema kwamba limepeleka chanjo ya polio kule Gaza. Shirika la Afya Duniani siku ya jana limesema kwamba limetuma chanjo zaidi ya milioni 1 za polio katika ukanda wa Gaza iliyokumbwa na vita baada ya virusi hivyo kugundulika katika maji machafu katika eneo la Palestina. Mkuu wa WHO amesema kwamba wafanyakazi wa afya wanahitaji kutembelea na kutembea bila vikwazo ndani ya Gaza ili kusimamia chanjo, akisema kwamba usitishaji wa mapigano hata kwa siku chache itakuwa ni muhimu kulinda watoto wa Gaza kwa kupata chanjo za kawaida. WHO inatuma zaidi ya chanjo milioni 1 za polio ambazo zitatolewa katika wiki zijazo, aliuambia mkutano wa waandishi wa habari. Wanasema kugunduliwa kwa polio katika maji machafu huko Gaza ni ishara tosha kwamba virusi hivyo vimekuwa vikizunguka katika jamii, hivyo kuwaweka watoto ambao hawajachanjwa kuwa hatarini. Na mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba Marekani imetoa msaada wa zaidi ya dola milioni 400 kwa DRC. Marekani imesema kwamba itatoa karibu dola milioni 414 kwa ajili ya msaada wa kibinadamu kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako zaidi ya watu milioni 25 wanahitaji misaada hiyo, ikiwa ni takribani robo ya wakazi nchini humo. Kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters, balozi wa Marekani kwenye shirika la kilimo la chakula la Umoja wa Mataifa amesema kuwa fedha hizo zitakwenda kwa mashirika ya UN yanayotoa misaada ya haraka ya chakula, huduma za afya pamoja na lishe bora. Ufadhili huo pia unaujumuisha vifaa vya moja kwa moja vya kilimo kutoka kwa wakulima wa Marekani, amesema Prescott, ambaye atatangaza rasmi msaada huo mjini Kinshasa akiwa na balozi wa Marekani mjini DRC. Kiongozi huyo amesema kuwa hatua hiyo itafikisha misaada ya Marekani kuwa ni jumla ya dola milioni 883 tangu Oktoba mwaka jana. Jeshi la Kongo limekuwa likipambana na waasi wa M23 tangu mwaka wa 2022, na mapigano mapya mashariki mwa nchi yamewasukuma zaidi ya watu milioni 1.7 kutoroka makwao na kufikisha jumla ya idadi ya watu waliotoroka makwao kuwa ni milioni 7.2 tangu ghasia zilipozuka katika maeneo hayo. Na raia wa Poland wamekamatwa Nigeria kwa kupeperusha vibendera vya Russia kwenye maandamano. Msemaji wa idara ya usalama ya jimbo la kaskazini mwa Nigeria la Kano, Peter, amesema siku ya jana kuwa Nigeria wiki hii imewakamata raia 7 wa Polandi kwa kupeperusha vibendera vya Russia wakati wa maandamano dhidi ya serikali. Maelfu ya Nigeria tangu Agosti mosi wamekuwa wakiandamana dhidi ya mageuzi magumu ya kiuchumi yaliyofanywa na Rais Bola Tinubu, ambayo ni kuondoa ruzuku kwenye mafuta pamoja na umeme pamoja na kushusha thamani ya sarafu ya naira. Hali hiyo ambayo imesababisha mfumuko mbaya sana wa bei ndani ya miongo mitatu. Baadhi ya waandamanaji wamebeba vibendera vya Russia wakati wa maandamano hayo, hasa kwenye majimbo ya kaskazini, hali iliyoashiria kuongezeka kwa ushawishi wa Russia katika taifa hilo la Afrika Magharibi. Mkuu wa jeshi wa Nigeria Christopher Musa ameutaja upeperushaji wa bendera ya kigeni kwenye maandamano dhidi ya serikali ni kosa la uhaini, muda mfupi tu baada ya kufanya kikao na Rais Bola Tinubu siku ya jana. Na tunaambiwa kwamba wafanyakazi wa kiwanda cha manuali cha Australia wameingia kwenye mgomo. Wafanyakazi kwenye kiwanda cha kutengeneza manuali cha Australia siku ya jana wameanza mgomo wa siku 4 wakidai nyongeza ya mishahara, hatua inayotishia ukarabati wa manuali za zamani ambazo zinategemewa hadi pale zile zinapotumia nishati ya nyuklia zitapokuwa tayari kuwasili katika miaka ya 2030. Mgomo huo utakaochukua jumla ya saa 100 umeanza saa 6 mchana kwa saa za huko na kujumuisha jumla ya wafanyakazi 350 kwenye kiwanda hicho kilichoko katika jimbo la kusini mwa Australia, kulingana na Umoja wa Wafanyakazi wa Viwanda vya Australia vya AMWU. Kiwanda hicho huwa kinakarabati manuali aina ya Collins. Muungano huo umeongeza kusema kuwa mgomo huo ambao ni miongoni mwa mingine iliyofanyika tangu Mei unachelewesha ukarabati wa manowari mbili za Collins kati ya 6 zilizopo nchini humo. Hata hivyo, haijatoa maelezo kuhusu hali ya manowari hizo kutokana na sababu za usalama wa taifa. Wanaoshiriki mgomo huo wanadai kuwa kuna tofauti ya malipo kati ya wafanyakazi kwenye kiwanda cha kusini cha Australia na wale wa magharibi. Wale wa jimbo la kusini wanasemekana kulipwa asilimia 17.5 chini ya wenzao wa jimbo la magharibi. Na mpenzi mtazamaji, moja kwa moja tukaangalia ambayo yanaendelea pale nchini Misri, ambapo tunaambiwa kwamba watetezi na wanahabari wamekosoa ukandamizaji wa Misri kwa wanahabari. Watetezi wa vyombo vya habari wanaikosoa Misri kwa ukandamizaji wake kwa waandishi wa habari kufuatia kukamatwa kwa mchora katuni na mwandishi wa habari. Serikali ya Misri iliwakamata waandishi wa habari kama sehemu ya ukandamizaji mkubwa, ukiwa ni kama ni kujibu wito wa maandamano dhidi ya Rais Abdel Fattah. Maandamano hayo hayakufanyika, lakini serikali iliwakamata takribani watu 125 wakiwemo Khalid Masudi pamoja na Ashraf Omari. Wote wawili walishikiliwa bila mawasiliano kwa siku kadhaa. Waandishi wa habari kadhaa walikusanyika katika makao makuu ya shirika la waandishi wa habari la Misri katikati mwa jiji la Cairo wiki iliyopita kupinga kukamatwa na kuonyesha mshikamano na wenzao waliofungwa jela. Maandamano hayo hayakufanyika, lakini serikali iliwakamata takribani watu 125 wakiwemo Khalid Masudi pamoja na Ashraf Omari. Wote wawili walishikiliwa bila mawasiliano kwa siku kadhaa. Waandishi wa habari kadhaa walikusanyika katika makao makuu ya shirika la waandishi wa habari la Misri katikati mwa jiji la Cairo wiki iliyopita kupinga kukamatwa na kuonyesha mshikamano na wenzao waliofungwa jela.